Onyesho utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Alipoona ule utukufu wetu, Nabiullahi Musa akasahau cheo chake, akasahau neema zote alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu, akaona kuwa sisi tumemzidi hata yeye. Unajua alisemaje? Ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummatihi faj'alni minhum, ewe Mola wangu, umejalia kheri zote hizi ziwe ni za Muhammad na umati wake, basi mimi ninaomba unifanye mimi mmoja katika ummati Muhammad. Nabiullahi Musa watukufu wa Islam, katika wale ulul azmi khamsa, katika wale mitume waliotajwa kipekee kwamba wana uvumilivu mkubwa, ulul azmi ambao wako watano. Anaanza Nabiullahi Nuh ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, anakuja yeye Musa, anakuja Daud, anakuja Bwana Isa pamoja na Mtume Muhammad. Ulul azmi khamsa, hawa ndio manabii wenye uvumilivu mkubwa. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, vumilia Muhammad kama walivyovumilia wale wenye ustahimilivu mkubwa katika mitume. Ndio hawa watano wameandikwa katika tafasiri za Qur'an. Ukiangalia katika tafsiri ya Imam Abil Fida Ismail Ibn Kathir au tafsiri yoyote katika tafasiri kubwa kubwa, utakuta wametajwa mabwana hao watano. Lakini Nabiullahi Musa kasahau vyeo vyake vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu, anamwambia faj'alni minhum, nijalie mimi niwe miongoni mwao hawa ummati Muhammad. Anataka awe kama wewe au mimi. Mwenyezi Mungu akamkumbusha akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin, ewe Musa, hakika mimi nimekuchagua juu ya watu kwa ujumbe wangu niliokupa na kwa maneno yangu ninayokusemesha. Fakhudh ma ataituka, basi chukua nilichokupa, wa kun min ash-shakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Nabiullahi Musa ndo akajikumbuka, ala, kumbe mimi mtu mkubwa. Lakini bila kukumbushwa, angeng'ang'ania kuomba awe kama Nyemvule au Shomvi katika ummati Muhammad. Majina hayo sasa, Nyemvule au Shomvi, majina hayo sasa, majina ya ummati Muhammad. Lakini bora kuitwa hivyo kuliko kuyatania majina matukufu yanayotoka katika Asmaullah alhusna, kama vile mtu akaitwa Abdurrahman au Abdullah au Abdurrahim au Abdul Karim, anaitwa majina makubwa makubwa, majina yanayotokana na Asmaullah alhusna. Huyu ni mja wa mwingi wa rehma, mja wa mwingi wa rehma, tena anauza bongo jamani. Inna lillahi, ndio maana yanawadhuru. Bora kuitwa Nyemvule au siamini, hatukujua, hatujuani, uwe nacho. Bora kuitwa hivyo kuliko kuitwa majina matukufu kama majina ya manabii. Mtu anaitwa Yahya, anaitwa Musa, anaitwa Isa, anaitwa Muhammad. Kwani si wetu ndo unaita Mudi? Eti Muhammad ndo Mudi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mudi.
Rudi tena. Sijui wanaona tabu gani kutamka lile jina Muhammad. Wewe huoni kama Makonde alifikiria akaona jina la Muhammad ni jina zuri na ni jina bora. Makonde alikuwa hana dini wakati huo, akaenda kwa padri Sheikh. Kaja mzungu kutoka Ulaya akamfuata, kwambia nje padiri, mimi nataka kubatizwa niwe Mkristo. Vizuri, unaitwa nani? Naitwa Daniel. Ah, subhanallah. Unaitwa nani? Naitwa Pedeli. Maana wale majina yao ya ajabu. Mtu anaweza kuitwa Kikoti, anaweza kuitwa Ndoo, mtu huyo. Basi yeye anaitwa Pedeli Sheikh. Na mkeo anaitwa nani? Anaitwa Chipoko, yani Spoko ile baskeli. Na huyu binti yako mtoto wake wa kike, au huyo binti Pundi anaitwa, yani binti Fundi. Basi mkishabatizwa itabidi umbadilishwe majina. Unasemaje? Akasema hakuna chaka nje padiri, hakuna chaka. Sasa nikuchagulie mimi jina au utachagua wewe mwenyewe? Nichagulie wewe nje padiri. Utaitwa Danieli. Anasema chitaki, yani hataki tena kwa hasira. Emanueli chitaki, kila jina akitajua hataki tu. Padiri wa kizungu akamuuliza, basi unataka uitwe nani? Akasema nataka niitwe Yesu Kristo. Padiri akamwambia haiwezekani, kwa sababu Yesu ni Mungu. Sasa wewe huwezi kuitwa Yesu hivyo. Basi nje padiri, dini imenishinda. Unaona Makonde alivyokuwa mwerevu, imemshinda dini, hataki. Anamuuliza kwa nini? Anasema pale mnapoishi kuna jirani yangu anaitwa Muhammad. Mimi nilikuwa nataka hapa Mtume Muhammad hapa Yesu Kristo. Alikuwa anataka hivyo Makonde, na ndivyo inavyokubalika kisheria. Jina la mtume wako unaruhusiwa kuitwa. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu ni nabii na ni mtume wa Mungu, hawezi kuwa Mungu mpaka kiama kimesimama. Yesu ndio Isa, Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Manake kuna watu wengine wanaweza kustaajabu, bwana tena tuko msikitini anatutajia Yesu. Yesu ndo nani? Yesu ndio Isa mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam. Kwani house na nyumba ni vitu viwili tofauti eh? Ni kitu kimoja. House nyumba, nyumba ni nyumba tu. Tofauti ni mantiki, ni lugha. Mzungu anaita house, mimi na wewe tunaita nyumba. Makonde anaweza akaita nyumba, lakini ni kitu hicho hicho kimoja. Watukufu wa Islam, ilikuwa leo nilikuwa nikitaka kuzungumzia kuhusu Muislamu anatakiwa awe na wake zaidi ya mmoja. Nitaka kuzungumzia leo, ila nitadokeza tu kwa sababu tumefanya kutaakhar, tumechelewa kidogo. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu katuleta hapa duniani ili tuongezeke kwa njia ya halali. Hakutuleta hapa tu tunaongezeka tu kwa njia za kienyeji yenyeji. Siku hizi vijana wanaita michepuko.
Shortcut way. Yani anachepuka tu yeye, basi anafanya vitu vyake. Watukufu wa Islamu, hapana, hatukuletwa kufanya hivyo. Tumeletwa tuko chini ya mamlaka, mamlaka ya aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Na ndio maana kisheria tunawakosesha mirathi. Watoto wa zinaa kisheria hawana mirathi kwa yule mzinifu wa kiume, maana si baba yao kisheria. Yaani haki ilivyo, hata ukikasirika wewe kasirika, furahi, lakini haki itasimama pale pale kuwa ni haki. Mtoto wa nje ya ndoa kisheria, yule mtu aloweka mimba ile mwanaume si mwanao. Uislamu haumpi mtu mtoto mpaka awe kafanyaje, awe kaoa. Na hii ndiyo natija ya jambo hilo tukufu la ndoa. Walillahi alhamdu, siku hizi unaweza kuona ndoa nyingi nyingi tu zinafanyika kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Si vibaya watu hata hiyo kujua tu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu si jambo dogo. Kujua hilo na kuwajulisha watu hilo si dogo nalo. Watu sasa wanaoana, Mwenyezi Mungu ajalie ndoa zao zidumu, isije ikawa tena baada ya Ramadhani washaachana wanarudia mambo yale yale. Bora hawa wanaoana kabla ya Ramadhani kuliko wale wanaopeana ruhusa. Mwezi mtukufu unakaribia, kapumzike nyumbani, halafu tutaonana. Yaani yeye hana fikra kabisa ya jambo la kheri, bali yeye fikra yake aendelee tu na uzinifu wake, ila kwa sababu mwezi mtukufu Ramadhani unafika, anampa ruksa aende akapumzike kwanza, alafu ikishamalizika Ramadhani atarudi tena waendelee na uzinifu wao. Watukufu wa Islamu, halafu ndoa wala sio kitu kikubwa kama wanavyokikuza hawa watu mitaani. Sijui ulinijuaje kama nina binti yangu 100,000, yani 100,000. Ndevu za babu yake ni nyeupe 100,000. Mama yake alipata tabu kumbeba 100,000. Mahari shilingi 200. Unajua kwa nini wanafanya vile? Zile zingine si rushwa, wanajua huwezi kudai, ila mahari kisheria unaweza ukadai. Mahari 200, vidogo vidogo 200,000, vidogo vidogo walivyopanga wenyewe. Eti hata ndevu za babu yake kwa sababu zimegeuka nyeupe ulipe pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio wanatia ugumu katika ndoa, matokeo yake watu wanaendelea kuishi kama wanavyoishi wanyama. Sisi tumetofautiana bwana, sisi wanadamu Allah katutukuza, lazima tutofautiane na wanyama. Wale wanyama ule ndio utaratibu wake, utaratibu wao. Yaani hata mama yake mzazi kwa kuwa anafanana na mkewe, yeye anatumia tu. Wale wanyama haiwezekani huyu kwa sababu anafanana na mama yangu na mke wangu, na huyu mke wangu vile vile, japokuwa kanizaa. Ule ni utaratibu wa kinyama, wao ndio wamepangiwa vile sistimu yao. Lakini sisi kwa sababu ni ulul albab, ni watu wenye akili timamu, lazima kuna utaratibu maalum tumepangiwa. Huwezi kufanya kitu tu bila ya kuangalia sheria inasemaje. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, wala tusitie uzito katika mambo kama haya, kwa sababu haya mambo ndio yanatupeleka katika takwa, katika uchamungu. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ilipoteremka aya ya 50 katika sura ya 33, Suratul Ahzab.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minin. Na mwanamke aliyesilimu au mwanamke wa Kiislamu yoyote, in wahabat nafsaha linnabii, akiamua kujitolea nafsi yake aolewe na mtume bila ya mahari, karuhusiwa, anaruhusiwa. In arada an-nabiy an yastankihaha, lakini kwa sharti ikiwa mtume mwenyewe labda kampenda yule mwanamke, kamtaka kumwoa, anaruhusiwa kumwoa bila mahari, kama kajileta mwenyewe yani. Kama kaja akasema ya Rasulullah, mimi naomba unioe bila mahari, mtume akamwangalia akapendezewa naye, anaruhusiwa kumwoa. Tena Mwenyezi Mungu akasisitiza akasema khalisatan laka, hiyo ni kwa ajili yako wewe peke yako Mtume Muhammad. Afu anasema mtu mwingine anasema eti yeye na mtume sawa sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe na mtume sawa sawa? Wewe unaweza kuwa sawa sawa na mtume kivipi? Uwe sawa sawa na mtume wewe? Yeye karuhusiwa kuoa bila mahari, wewe babu yako hakuruhusiwa, atakuwa wewe? Halafu yeye kapewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu. Hata baada ya kufa wake zake hawakuolewa na mtu yoyote, wamekufa hivyo hivyo. Wewe ukifa hata eda haijamalizika, watu wanajivuta shekhe, wanaanza kupanga mashauri, kwani aliacha wajane wangapi yule? Wanaanza kuulizana watu. Sasa wewe una heshima gani? Wewe unaweza kufanana na mtume wewe? Mtume mtu mwingine kabisa shekhe, thamani yake ni kubwa shekhe, cheo chake ni kikubwa. Wake zake tumeambiwa sisi ni mama zetu. Sasa wewe mkeo kweli ni mama yetu, lakini ikiwa ikibidi wewe mwenyewe ukiondoka, watu wanafanya fikra shekhe kabisa. Basi yule mama akaja kwa mtume akamwambia, ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeitoa nafsi yangu kwa ajili yako, unioe bila ya mahari. Mtume akamwangalia yule mwanamke, hakuridhika naye kwa kumuoa, karidhika naye ni Muislamu mwenzie tu na ni umati wake, hajaridhika naye kwa kuoa. Maana sio kujizolea zolea tu, hapana. Unatakiwa uchague, unachagua mtu wa maana. Sallu ala nabi. Si ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almar'atu saliha innama dunya mataa, hakika hii dunia hii ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe bora kuliko zote hapa duniani, almar'atu saliha, ni mtu kujipatia mwanamke mwema. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man almar'atu salihatu ya Rasulullah, mwanamke mwema ni yupi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema hiya allati idha nadhartaha sarratka. Ana sifa hizi tatu. Sifa ya kwanza, allati idha nadhartaha sarratka, ni yule ambaye ukimwangalia anakupa furaha moyoni. Anakuwa vipi? Your choice, chaguo lako yani. Yani kama vile ulikaa na Mungu ukawa unamwambia mtengeneze hivi huyu ili awe wangu mimi, ndio maana yake. Yani vile unavyotaka wewe ndivyo alivyo. Ndio unatakiwa uchague shekhe, sio kuvamia vamia tu. Matokeo yake sasa macho yanakuwa unakodoa kodoa macho kwenye wake za wenzio. Hiyo Sifa ya kwanza ya mwanamke mwema, allati idha nadhartaha sarratka, ni yule ambaye ukimwangalia maumbile yake, shakli yake ilivyo, anakupa furaha katika moyo. Wa idha amartaha ata'atka, na sifa ya pili, unapomwamrisha jambo lolote zuri anakutii, haleti mijadala. Sio mwanamke unamwambia kuswali anakwambia kwani mume wangu tutalala kaburi moja? Yaani tutazikwa kaburi moja? Wewe kama unataka nusura ya adhabu ya Mungu, jinusuru mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ila pia katika kuwafikishia neno la Mungu tunatakiwa tuwafikishie kwa lugha ya upendo, lugha ya upole, tusiwe na hasira. Watu wengine kwa jazba ya dini basi anamfikishia mkewe kwa lugha mbaya, msikai na mtu asoswali, mmejitu ni kafiri. Atakwambia sikiliza baba Nyemvule, hiyo siku ya kiyama ikifika, ukiniona mimi nakaribia kwenye mlango wa pepo yako, funga funga mlango wa pepo yako, funga, siji mimi. Lakini kama utamwambia kwa lugha nzuri, labda mama Makomewe, wewe wakati ule nilipokuposa mwaka 78 yale matiti yako yalikuwaje? Atakwambia yalikuwa yamesimama. Sasa hivi yakoje? Yameinama, yanaswali matiti, mkango mwenyewe bado tu. Unamwambia kwa lugha kama hizi atakuelewa. Lakini ukimwambia kwa lugha mbaya mbaya utavuna hasira shekhe, na hakuna litakalokuwa isipokuwa shari. Ndio tukaambiwa tutumie sana busara katika kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume alikuwa mtu wa busara sana shekhe, na ndio maana akapata kundi la watu. Mtume hakuwa na jazba shekhe. Basi wewe mtu akinyoa ndevu tu unakasirika, utadhani wewe ndo Mungu mwenyewe. Unakasirika mtu akinyoa ndevu, hata akikutolea salamu uitikii, ndevu tu. Jamani, sina maana kwamba ndevu ni upuuzi, hasha wakalla, subhanallah, sijasema ndevu ni upuuzi, ila ninachotaka kusema ni kwamba Uislamu haujaishia kwenye midevu tu. Uislamu na mambo mchungu mzima. Kuna watu wengapi wasiokuwa Waislamu wana ndevu kuliko sisi Waislamu? Ina maana tutakuwa nao Firdausi inshallah? Hapana ndugu zangu, hawezi kuingia Firdausi isipokuwa mtu Muislamu, kwa ushahidi mwingi wa maandiko ya vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Uislamu, tumefikia hapo sisi Waislamu, yani tunang'ang'ania zile sunna zisizokuwa na gharama, kama hivyo kufuga ndevu, maana hakuna gharama kubwa, gharama zake ndogo ndogo sana, kuweka mafuta tu na kuchana chana na nini basi. Lakini zile sunna kubwa kubwa zenye gharama kama vile kumiliki wake wawili, mtu anakaa na mke mmoja tu shekhe, kama mtu wa dini nyingine. Watu wa dini nyingine si mnawajua Waislamu, wasiokuwa Waislamu yani, wao ndo yeye yuko tayari kuwa na mke mmoja. Anakwambia ndo wamefundishwa hivyo, lakini ukiangalia katika vitabu tofauti na wanavyoishi wao. Hata huyo Nabiullahi Ibrahimu wanayemwita wao baba wa imani, saa nyingine wanamtukana, wanamwita eti mzinifu. Tuseme subhanallah. Nabiullahi Ibrahim Sheikh, Mwenyezi Mungu anamsifu katika sura ya pili, Suratul Baqara, anamsifu anasema, walaqad istafainahu fi dunya, kwa hakika tulimchagua Ibrahim duniani kuwa ni kiongozi, wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye akhera ni katika watu wema. Wewe unamwita mzinifu. Unajua kwa nini unamwita mzinifu? Kwa sababu Wamesoma wale kwamba nasabu ya Mtume Muhammad inaungana na nasabu ya mtoto wa Nabii Ibrahimu anayeitwa Ismail. Sasa ili ionekane Ismaili ni mtoto wa zinaa, basi mpaka kizazi chake, yani Mtume Muhammad mtoto wa zinaa. Naona balaa wao. Hatari sana. Na mkinyamaza kimya bila ya kuambia, siku ya Kiyama Allah atakuulizeni kwa nini nyinyi mlijua hamkuwakumbusha wenzenu. Hawa ni ummati Muhammad, unajua hawa ndugu zetu wa damu, mimi nawaita hawa ni ummati Muhammad, ndugu zetu wa damu hawa, lazima tuwafikishie. Tena wanapanga mpaka kizazi hao, yani mwisho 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 mtu kuzaa, mwisho watoto wanne. Wanaogopa kumaliziwa vyakula vyao. Ona walivyokuwa wachoyo hawa watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe nani kakupangia wewe mwisho watoto wanne? Aya gani hiyo? Tena hao wanne wanaona ni wengi, mwisho wawili tu ndio uzungu umekamilika. Uzungu ujinga. Hizo ni fikra za wazungu shekhe, kukumalizeni nyinyi watu wa huko Afrika. Wazungu kazi yao wao kuwamaliza wa Afrika na wale Red Indians, Wahindi wekundu wale, ndio lengo lao. Sasa mijitu haielewi, hii ndio nani kimataifa, hii kimataifa. Kimataifa wapi wewe? Zaa tu huyo mtoto wako mmoja au wawili, ukae hivyo hivyo tu. Kila kitu anachosema mzungu yeye anaona kama kimetoka mbinguni tu. Mtu anafikia kusema kabisa kule Ulaya dunia ya kwanza, dunia ya kwanza. Nani kakwambia dunia ya kwanza wewe? Kichefuchefu kitupu yani. Yaani yeye akitajiwa Ulaya anaona katajiwa mbingu ya saba. Watukufu wa Islamu, si unaona Bwana Mtume Muhammad alitufundisha kuvaa nguo yani isiwe na buruza. Hadithi ziko kweli, lakini watu hata wana habari, ila Michael Jackson, yule bwana alokufa kule Amerika. Michael Jackson yeye alishonesha nguo yake akasema, don't touch, don't touch my shoes, usiguse kiatu changu. Anaikataza ile suruali. Dunia nzima wakavaa don't touch. Tena mingine Maislamu, mengine Maislamu, wengine Waislamu, lakini hawakuelewa kuwa ile ni sunna ya Mtume Muhammad. Wao wakajua ile ni style ya nani? Michael. Hatari sana wallahi. Hawa ni watu wa kuonewa huruma. Yaani mtu hajui dini yake hata kitu kimoja hajui, kama mzigo tu. Siku moja ninatoa mawaidha, sitaji msikiti gani, lakini hapa hapa Dar es Salaam nilikuwa nafanya kama changamoto kidogo, nikawa namuuliza nawauliza wazee waliokaa safu ya kwanza hapa. Sasa nikamnyoshea mkono mzee mmoja, nikamuuliza, wewe mzee, swala ina nguzo ngapi? Basi yule mzee akasema 5. Nikamwambia, baba, nakuuliza nguzo za swala, sikuulizi nguzo za Uislamu. Narudia tena, swala ina nguzo ngapi? Karudia tena 5. Huyu mzee kachanganyikiwa. Swala ina nguzo ngapi? Sikuulizi Uislamu una nguzo ngapi. Karudia vile vile 5. Nikamwambia basi watukufu wa Uislamu, huyu mtu ana miaka 70 au zaidi, ina maana hajaswali huyu, alikuwa anacheza tu.
Maana kama hujui swala ina nguzo ngapi, huna swala yoyote, upuzi mtupu, unakuja kuinama tu na kuinuka. Nikaropoka kwelikweli. Utalikuta jitu likishatoa salamu tu alipo msikitini, kisha kimbia. Kumbe hajui chochote katika Uislamu wake. Kumbe ndugu zangu, yani nilisikitika baadaye. Yule naibu imamu ni rafiki yangu. Sasa siku moja kaniita tena niende nikatoe mawaidha. Akanambia, bwana, kwanza unayo habari ya msiba? Msiba wa nani? Yule mzee uliomwambia, uliomuuliza nguzo za swala ziko ngapi, yule alikuwa ndo imamu wetu mkuu, mimi ndo naibu wake. Jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imamu mkuu hujui swala ina nguzo ngapi? We imamu tena. Wallahi mashehe wa kienyeji wameenea, mshehe wa kupeana peana tu kienyeji wenyeji tu, mtu hana taaluma, hana maarifa yoyote. Imamu mkuu nguzo za swala hajui ziko ngapi, si msiba huo? Wakati mwingine hata ndoa hivyo hivyo, inabidi mtu akiwa anataka kuoa aje kwa mashehe kama hivi, kwa Shekhe Idi au kwa shekhe mwingine yoyote, aje kuuliza masala. Mimi bwana nataka kuoa, hebu nipe habari kidogo, yani kama vile semina, apewe maelekezo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengine unaweza kuropoka tu basi ikawa yule mke sio mkeo. Na ukikutana naye katika tendo la ndoa, yani inakuwa urazini shekhe, kwa matamshi tu shekhe, tayari inakuwa ushamtwaliki bila wewe mwenyewe kujua. Maskini. Lazima watu waulize, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Watukufu wa Islam, tunamalizia kwa kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mwanamke, hakumwambia kitu, aliinama tu. Unajua Mtume alikuwa mwingi wa haya shekhe, tofauti na sisi watu wa kisasa, hata aibu hatuna shekhe. Basi aliponyamaza kimya, angalia rehema za Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukiona mwanamke fulani mbaya, mwenzio anamwona mzuri, na wewe ukimwona mwanamke fulani mzuri, mwenzio anamwona mbaya. Almuradi kila mtu apate wake tu, hakuna mbaya duniani. Mtume hakuridhika naye kwa kumwoa, lakini kuna mtu pale pale kaishakolea, ikabidi afikishe ujumbe pale pale, ya Rasulullah, zawijniha in lam yakun laka biha haja. Mtume, wezeshe mie basi kama una haja naye, mbona kimya? Wewe sikajileta mwenyewe. Unaona, pale pale imetokea nusura sasa. Mungu anamnusuru mtume wake kwa sababu hajamtaka kumwoa, na ili yule mwanamke asifedheheke maskini. Basi mtume alimuuliza tu, amaaka ma tusdiquha, unacho cha kumpa, yani mahari? Akasema ma indi illa izari hadha, sina isipokuwa kikoi changu hiki nilichovaa. Akamwambia, ama tukichukua hicho kikoi tumpe yeye, wewe utabaki na bukta. Ama tukisema tukate vipande viwili, kipande chake yeye na kipande cha kwako, vipande vitakuwa havikutoshini. Sasa alimwambia iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute japo pete ya chuma iwe ndiyo mahari yake. Yule bwana katafuta hakupata kitu, akarudi akamwambia sikupata kitu ya Rasulullah. Akamuuliza amaaka shay'un min alquran, una chochote moyoni mwako katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, una Qur'ani kidogo kifuani? Akamwambia kwa Qur'ani mnayo. Pale pale Mtume akamwambia zawajtukaha bima ma'aka min alquran, basi nimekuozesha kwa hiyo Qur'ani ulionayo itakuwa ndiyo mahari yake. Basi pale pale yule bwana akajipatia mke kwa Qur'ani. Shekhe, Wewe unataka mamilioni ya pesa. Qur'ani unaona kitu cha upuuzi kabisa. Watu wanapata mke kwa Qur'ani, Sheikh. Masahaba kwa kutia tia uzito huu. Ndio maana unaona sasa unalea wajukuu wa zinaa, alafu eti anapiga simu huyo babu mtu ambaye mwanawe kazalishwa kwa zinaa, mwambieni Abedi aje kuchukua mwanawe Abedi. Yaani kesharidhika mwanawe, ulimwozesha lini? Katika Uislamu mtu watukufu wa Uislamu hawezi kupata mtoto ila kwa ndoa. Bila ndoa huwezi kupata mtoto kisheria. Huyo sio mwanao, huyo ni mtoto wa huyo huyo mwanamke. Labda ukimwoa yule mwanamke baadaye atakuwa mwanao, yani mtoto wa mkeo. Yani hata ukikasirika stahimili tu, maana ndo haki ilivyo. Haki huwa inagusagusa. Yaani yule kwa kitu right na mimi ananiambia sio mwanangu tena. Sio mwanao, hata kama damu yako, kwa sababu kufuata utaratibu sheria inakucancel. Watukufu wa Islamu, khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo Mtume anasema ni yale machache yenye kutoa faida. Kwa hiyo tutosheke na haya machache. Kwa haya machache tuliyoyazungumza, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya hatuja, kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama unavyoona maji yanaufuta moto, yanauzima. Ukitoa sadaka makosa yako madogo madogo yanafutika shekhe, kama maji yanavyozima moto. Sadaka kitu kikubwa shekhe, lakini wewe umeng'ang'ana tu. Hata ukiambiwa kutoa sadaka msikitini unasema kabisa hapa piga ua garagaza hakitoki kitu. Hivyo Mungu angesema piga ua garagaza apumui mtu, tungekuwepo. Unakuwa mgumu shekhe, faida yako mwenyewe. Hizi ndio khairati shekhe. Pengine umri wenyewe ushaisha, unatoka hapo unafika nje huko unakufilia mbali na mamilioni yako yako mfukoni. Si afadhali ungetoa angalau laki katika milioni zako 3 4 zilizomo mfukoni? Tusifanye ubakhili watukufu wa Islamu. Siku ya Kiyama tutapata hasara, na sio siku ya Kiyama, kuanzia siku ya kutolewa roho. Sadaka, watukufu wa Islamu, tutoe sadaka kwa ajili ya Allah. Allah anaona kila kitu, Allah anaandika, Allah analipa. Ad-Dayyan anaitwa Ad-Dayyan Ar-Raqib, Ad-Dayyan Ar-Raqib, yeye Allahu Akbar, yeye ndo kila kitu shekhe, yeye ndo mlipaji bwana. Utakuja kushangaa wewe umetoa 1000 au 10,000 au 5,000 tu, unapata kasrun fil janna, unapata jumba la kifahari peponi, jumba matofali yake dhahabu tupu shekhe. Wewe utapata wapi takrimu kama hiyo? Labda Allah akutunukie. Wewe unafikiri peponi kwa mchezo mchezo? Wanga waingii peponi. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko, wako mbali, kile humu msikitini hakuna hata mmoja. Hatari. Wanga hawaingii peponi kwa sababu pepo ni kitu cha thamani. Wewe unafikiri peponi ataingia mtu mchawi mchawi tu? Uingii peponi bwana ukiwa mwanga. Wewe wenzio wanataka kupumzika, wewe nyau nyau nini bwana, wewe Muislamu mzima unageuka paka tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatari sana, hasa maeneo haya mchangani haya.
Hatari kama kigogo hapo. Kama kigogo hapo. Hatari. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu awatizame kwa jicho la huruma wale wanaoleta sadaka zao kwa ajili ya Uislamu. Watukufu wa Uislamu, sadaka kitu kikubwa. As-sadaqatu tajlibu al-arzaq. Sadaka inavuta riziki shekhe iliyokuwa mbali. Ukitoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inavuta riziki nyingine. Wewe basi bwana, ile siku hizi biashara haitoki kabisa, inakaa tu kutwa, unakaa kutwa wewe unatoa. Toa sadaka uone kama hujauza biashara zako. As-sadaqatu tajlibu al-arzaq, maneno yanatoka katika kinywa cha Mtume Muhammad, anasema sadaka inavuta riziki, na ukitoa 100, 200, noti nyekundu nyekundu hatuzioni wala nini, yani tiani yani. Weka nazo tu, pengine wewe na mimi umri wetu ushaisha. Leo hii pengine tunakutana na Mungu, sijui utakwenda kusemaje mwenzangu. Au ni wenzangu bado mpo tu eh? Hapana ndugu zangu, katuficha Mwenyezi Mungu, jazakallah. Allah katuficha shekhe, lakini kama si sasa hivi, baadaye lazima tutafanyaje? Tutaripoti kwa Allah kabisa. Basi bora kufanya mambo ya kheri shekhe, ili tukapata nusra huko tunakokwenda. Watukufu wa Islam, na sadaqa, faida nyingine ya mwisho, Mtume anasema tadawau mardakum bisadaqa, watibieni wagonjwa wenu kwa sadaka. Yani unaweza kutia nia tu, mimi natoa shilingi zangu hizi 2000, 10,000 ngapi, na natoa, basi Mwenyezi Mungu mgonjwa wangu fulani umponyeshe kwa utukufu wa sadaka hii ninayoitoa. Basi kwa baraka ya sadaka ile Allah anamponyesha mgonjwa wangu. Ndio Mtume anavyosema tadawau mardakum bisadaqa. Jazakumullahu khairan. Wengine bado wanafikiri fikiri, si vibaya kufikiri, maana ndo sifa ya mtu mwenye akili. Unafikiri alafu unatoa. Wengine wanasema ngoja tufikiri kwanza kidogo, alafu baadaye tutatoa inshallah. Basi inshallah wale waliotoa sadaka zao Allah awazidishie kipato, na wale ambao hawakutoa kwa kuwa hawana, Allah awafungulie milango ya riziki wapate na wao watoe. Na wale ambao hawakutoa kwa ubakhili, Allah azitakase nafsi zao na huo ubakhili, maana ubakhili ni uadui, ubakhili ni balaa. Mtu anawafanyia balaa hata watoto wake, anamwambia mkewe kabisa, hapa kilo moja tu, kilo moja tu, watoto 7 tena wanaume. Anasema sembe lipikwe kilo moja au mchele kilo moja. Mwanamke kila akijitahidi, mume wangu watoto wa kiume wanakula sana, kilo moja haitoshi. Nasema nawafundisha tabu wanangu. Wafundisha tabu, umeomba wewe wale. Wewe mbona baba yako na mama yako hawaja kufundisha tabu namna hii? Eti anawafundisha tabu. Basi riziki ipo, unawafundisha tabu tena? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Islam, mimi narudisha maiki kwa shekhe hapa atuombee dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa kheri, na kama umri wetu ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhan, atujalie tufanye vizuri katika Ramadhan ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullah.